Karibuni. Tunapongoja basi waweze kufika kwenye ukumbi.
Jina lako lililo takatifu likatukuzwe likainuliwe. Asante kwa ajili ya kibali cha uzima umempa kila mmoja wetu. Asante kwa ajili ya nafasi hii ya ibada ambayo tunaleta mbele zako. Ni kwa ajili ya kuweka wakfu gari ambalo mtumishi wako Mheshimiwa mbunge wetu amebariki shule hii. Wazazi, wanafunzi, walimu, sote tunaunganika, hata na majirani na community nzima ya Cheptais kusema Mungu jina lako liinuliwe kwa sababu ya siku ya leo. Ninapomleta mtumishi wako Mungu kwa ajili ya kuliweka wakfu gari hili, ninaomba kibali chako kiwe juu yetu siku ya leo. Ukatubariki kuanzia sasa na hata mwisho. Ni kwa Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Wako wakati wa raha toka kwake Mwokozi, baraka kwa wingi hizo twaomba kwako, kama unyonge kwa nyasi, e Bwana tunyweshe baraka kwa wingi.
Biblia inasema hivi: nami nitaitakasa hiyo hema ya kukutania na hiyo madhabahu, pia Harun na wanawe nitawatakasa ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani. Na mimi nitakaa kati ya wana wa Israeli, nami nitakuwa Mungu wao. 46 Nao watajua kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wao niliyewaleta watoke katika nchi ya Misri, nipate kukaa kati yao. Ni mimi Bwana Mungu wao. Haleluya. Maneno haya yanaongea juu ya kuweka wakifu. Hawa ni wana wa Israeli na walikuwa mahali ambapo hakuna mjengo, ikabidi wajenge hema la kukutania, mahali ambapo uwepo wa Mungu utaweza kuwa. Na ndio sababu tunasikia kwamba Mungu akaweza kumteua Haruni na watoto wake waweze kuwa makuhani. Na leo tuko hapa kufanya hiyo kazi ambayo Mungu aliweka makuhani. Tuko hapa makuhani wawili sasa tunafanya hiyo kazi. Hii siyo hema, lakini hii ni gari. Lakini kwa sababu ni chombo, kitakuwa kinabeba watu wa Mungu, kitakuwa kinabeba watoto wetu, itakuwa inabeba walimu na hata watu wa community. Ndio sababu tunasema ya kwamba ipate kuwekwa wakifu ili Mungu mwenyewe aweze kuitakasa, na mahali ambapo basi hii itaweza kuwa ikipita, Mwenyezi Mungu atangulie mbele na waweze kufuata. Visirani vingine wakati mwingine vinatokea, wakati ambapo tutakuwa tumeweka hili basi, ni kusema ya kwamba hatutaki visirani mbele ya basi hili. Dereva atakapokuwa akiendesha basi hili asione mazingaumbwe mbele, aone njia barabara sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na mabonde na milima ikipanda, ipande ikiwa chini ya uwepo wake Mwenyezi Mungu. Basi hili ambalo mheshimiwa ameweza kutuletea likaweze kuwekwa wakifu siku ya leo. Kwa hivyo wacha tuweze kuomba. Mwenyezi Mungu Baba uishie milele, wewe ambaye umejaa utukufu na heshima zote, wewe ambaye ni mwanzo tena mwisho katika maisha yetu, wewe ambaye umetuamuru ya kwamba tuje mbele zako na heshima na kukuabudu kwa roho na kweli. Asubuhi ya leo, e Mfalme, tunakuja kwako tukisema ni asante kwa sababu umesimama na hii shule yetu ya Cheptais Boys, na Mungu umesimama nayo kwa wakati ambapo walikuwa hawana basi, lakini sasa Mungu kupitia kwa mheshimiwa wetu tumeweza kushuhudia basi likipatikana katika shule hii. Kwa hivyo nataka kuomba ya kwamba hii basi ambayo tumeipokea, hatujui ilitengeneza mikono ya watu wa namna gani, hatujui watu wale walikuwa wanaabudu miungu gani, lakini siku ya leo Baba, tunakuja mbele zako, wewe ambaye ni Mungu wa kweli, ukasimame na basi hili, ukasimame na basi hili, ukatakase basi hili, ukaliweke wakfu basi hili kwa ajili ya utukufu wako. Wakati mwingine miinuko inapotokezea, mawimbi ya hapa na pale yakitokezea, visirani vikiinuka, Baba, tunakataa katika jina la Yesu vikapate kushindwa. Maana wewe Mungu utatawala basi hili, utawala mbele, utalitawala nyuma, utatawala kando, utatawala juu, utatawala chini, kwa sababu liko chini ya uwepo wako. Ukasimame nalo Mungu, litakapokuwa likienda kila mahali, wewe mwenyewe utangulie mbele.
Wao waweze kukufuata. Baba, dereva ambaye ataenda kutumia basi hili ninamwombea, umpe macho mazuri, aone barabara sawasawa, akiongozwa na Roho Mtakatifu, ili safari za watoto wetu na hata walimu na watu wa community wanapoingia ndani waende na warudi salama. Maana ulisema ya kwamba utabariki watu wako wanapoenda na wanaporudi, wawe chini ya uwepo wako. Kwa hivyo siku ya leo tunapoliweka wakifu, Mungu naomba ya kwamba utalikubali liwe ni kwa ajili ya utukufu wako, liwe takatifu mbele zako. Asante Baba, maana unaenda kutenda. Tunamwombea hata mheshimiwa. Najua ya kwamba ana kazi nyingi, ana watu wengi wa kuhudumia, lakini akaona ya kwamba ni vema aweze kusaidia shule yetu. Umbariki pamoja na mama, umbariki pamoja na kamati yake, ili waweze kuhudumia watu wako kwa njia ambayo inafaa utukufu wako. Nasi tunapokaa hapa tukiongea, tukifurahi, Baba, tuwe chini ya uwepo wako. Bariki shule yetu ya Cheptais Boys, ukabariki wanafunzi, ukabariki walimu, ubariki wafanyikazi, hata halmashauri ya shule iweze kubarikiwa na wewe. Asante Mungu, ili mambo yanapoendelea vizuri, baraka zinapoonekana katika shule hii, basi katika jina la Yesu nimetoa basi hili liwekwe wakifu kwake Mwenyezi Mungu. Mungu akabariki basi.
Na mkabidhi mwalimu mkuu stakabadhi nzima tu ya basi hili letu. Naomba wapiga picha muweze kujiweka sawa. Let's clap for them as Mheshimiwa hands over the documents to the principal. Thank you wapiga picha vizuri. Thank you so much Mheshimiwa.
Makofi, makofi, makofi tafadhali.
Tuwashangilie wapi wa mama vigelegele.
Asante sana, asante.
Thank you very much. Thank you, thank you. Thank you so much. Now, na tunaomba band watupatie national anthem ili tuweze kuanza mkutano.
Tunakushukuru Jehova, maana umetupenda, umetupa kibali machoni pako, ndiposa siku ya leo tuko mahali hapa. Asanti kwa ajili ya mheshimiwa, tunamwombea. Asanti kwa ajili ya baraka ambazo tumeziona katika shule yetu. Tunaomba kwamba Roho Mtakatifu akaweze kutuongoza katika vipindi ambavyo viko mbele yetu, na ni katika jina la Yesu ninaomba na hata kuamini.
Shule yetu, nachukua nafasi ya kipekee ili niseme karibuni, karibuni, karibuni. Mheshimiwa, tunashukuru sana kwa siku ya leo. Kwa hivyo jisikie nyumbani, we are proud of you as Cheptais Boys. On behalf of the staff, on behalf of the students, we want to thank you so much for that gift you have given to us as Cheptais Boys. And I want to assure you, with the coming of the bus, we are going to improve in terms of academics. We are also going to improve in terms of enrollment. We are also going to improve in all aspects so that together we are going to take Cheptais to the next level in terms of performance and all the other sectors. Wageni wetu wote mjisikie nyumbani, karibuni. Wanakamati karibuni, PA members karibuni, kila mtu karibuni.
Hao ni wanakwaya wetu wa Cheptais High School. Kwa hivyo wanaimba vizuri sana.
Ni kwaya ambayo wameimba nasi. Wamevalia rasmi kabisa traditional song. Traditional song hii. Aha. Ni kama soloist anatoka mlimani. Ilka kazi nzuri kabisa. Asante Mheshimiwa Jacob Sero. Aha. Asante, thank you. Thank you, thank you, President. Sekta wazazi kwa kulea watoto wetu. Hawezi kuitisha wimbo kama wewe sio msemo kamili, kuashiria kwamba huo hesabu tosha.
You so much.
Kwa moyo wa furaha, karibu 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 wageni wetu, mwakaribishwa kwa moyo wa furaha. Karibu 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 wageni wetu, mwakaribishwa kwa moyo wa furaha. Karibu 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 wageni wetu, mwakaribishwa kwa moyo wa furaha. Karibu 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 wageni wetu, mwakaribishwa kwa moyo wa furaha. Karibu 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 Cheptais kwetu, mwakaribishwa kwa moyo wa furaha. Karibu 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 wageni wetu, mwakaribishwa kwa moyo wa
Nano. Baba kabondi mulai nae, kabondi mulai agilangano. Papa milika mulai nae, milika mulai agilangano. Nanu kaueleza bangangale. Papa bonanga nagina kobusenyo mikamulai agilangano. Papa wenye mzima.
For their good presentation.
Wazima papa ofenye.
Bus ya hii shule ilikuwa tayari kitambo. Cheptais ilikuwa na school bus ikapata accident, ikakwama. Commissioner Chepkurui Emeritus pamoja na Principal Kemei wakakuja nyumbani, akaniambia, mheshimiwa, tafadhali kama shule ya Cheptais hatuna, unaelewa mambo ya basi. Nikamwambia vile umekuja na commissioner, na huyu commissioner mimi namheshimu sana, ni mcha Mungu, hakuna vile nitasema la kwa commissioner. Nikasema licha ya kwamba sikuwa na mpango ya kununua basi yote, lakini ile basi nitanunua peke yake kwa last financial year. Hii basi ya last financial year. Nikasema itakuwa Cheptais High School. Na mimi wananchi wa hapa mnanielewa na mtakuja kunielewa zaidi. Nikisema kitu lazima nitafanya. Sisemi kitu ya kufurahisha watu. Na mimi vile nimejua watu wangu pia tena zaidi. Kuna mambo mengi hata ya kiserikali. Ukiambia watu wetu mapema watakuja kuharibu hiyo kitu. Hata kama hiyo kitu itawapatia faida, wataharibu bila kujua. So mambo mengi yenye mimi naweka katika mipango Itatendeka. So nataka niseme kwa ufupi, hii shule ya Cheptais ni shule kubwa katika sehemu hii. Huyu Principal Kemei is a very hard, hard, hard working principal. Na mimi najua with the time, beginning from this year, performance ya hii shule itakuwa mzuri. Kama kuna mtu ana confidence zaidi na huyu principal ni mimi. Nilimwambia yeye, wananchi wakitaka kurushiwa mawe huko nje, mimi niko. Kwa sababu hata mimi sitataka principal mwenye sio mzuri. Huyu principal ni mzuri zaidi. Results ya Cheptais itakuwa mzuri. Na wengine watatamani hii shule. Ya pili, nimeita pia principals wengine wakuja hapa kutoka sub county ya Cheptais na sub county ya Kopsiro, kwa sababu niko na pesa ya bursaries, nataka waende nazo. Licha ya kwamba wengine wamefunga na shule ya Cheptais bado mpaka tarehe 4, si ndio? Lakini mzuri hawa na nini, alafu wataandikia wazazi wale wame benefit, wataandikia hawa receipts. Shule zingine imekuwa continuous exercise. Raundi hii niliweka kipaumbele zaidi day schools, si kuweka kipaumbele boarding schools, kwa sababu tulifanya hesabu nikasema wale mahustlers kabisa, wala hawana mbele wala nyuma, na wanafukuzwa kila siku kwa sababu ya lunch program, ni wale wanasoma kwa day schools. School fees pengine ni shilingi 9,000 kwa mwaka, lakini mzazi hajiwezi. Nikasema nitawatetea hao kwanza, ili principals wapate pesa ya kununua chakula, watoto wabaki shuleni. Alafu wazazi wakishughulika kutafuta kitu kidogo kupatia principal, at least masomo inaendelea.
Last almost 4 years. Then we have also Mr. Silas Chengek ambaye alijiunga nasi mwezi wa 8 mwaka jana, is the deputy principal in charge of academics. Kwa hivyo wazazi, upande wa academics tumekuwa na walimu ambao wamehitimu kwa ile kazi wakiongozwa na yule mwalimu naibu ambaye anahusika na mambo ya masomo. Under Department of Academics, we have the chairman, that is the deputy academics, and then we have the DOS, and below the DOS, we have also the deputy DOS, that is Director of Studies. Then we have examinations officer. Then apart from that, we have also the quality department. Quality department inaangalia mambo ya quality in terms of teaching. Anything that we carry out at school level, we must insist on the quality. And we have a teacher in charge of quality by the name Mr. Timothy Sichei Cheseto. Huwa tunamwita TSC. Timothy Sichei Cheseto. And then we have his deputy anaitwa Mr. Moses Marani. Kwa hivyo sisi wote tukiungana pamoja tunahakikisha kwamba mambo ya masomo inaelekezwa vizuri. Kwa hivyo wazazi, nidhamu hatuna shida sana. Nikigusia mambo ya masomo, last year we had a candidature of 154 candidates ambao walifanya mtihani wa kidato cha nne. Wazazi, ile mtihani vijana walifanya, matokeo hayakuwa mazuri sana. Wale vijana nidhamu yao ilitusumbua wakiwa form 2, form 3. Lakini tulipambana kadri ya uwezo wetu na usaidizi kutoka kwa wazazi, mwishowe wakaweza kufanya mitihani. Ile mitihani ilitoka na matokeo yalikuwa yafuatayo. Hatukupata alama ya A, alama ya A kuondoa, Alama ya B kuongezea, yani B plus, tulikuwa na mwanafunzi moja. Alama ya B plain tulikuwa na wanafunzi wawili. Alama ya B minus tulikuwa na mwanafunzi moja. Alama ya C plus tulikuwa na wanafunzi 9. Alama ya C star, C plain, 28 students. C minus we had 34 students. D plus we had 38 students. D plain we had 30 students. D minus we had 11 students. We did not have students who missed exams, neither a case of an irregularity. So wale ambao walihitimu kupata alama ya C plus and above, they were 13. But when you look at their performance all the way, especially end of Form 3, kuingia Form 4, mwanzo mwanzo mpaka mwisho, we used to have around 5, 6 getting C plus and above. But finally, we managed to get 13 who are now proceeding to the next level through KUCCPS. Kwa hivyo wazazi, mkiangalia matokeo hayakuwa mazuri sana, lakini tumekaa chini, tumeweka mikakati. This time round tunasema vitu vinjenjanga. This time round things are different. And I want to assure these parents that we have put in place the right measures. We've gone to schools to benchmark. We've gone to Kamusinga Boys, we've gone to Kapsabet Boys, we've gone to several other schools, St. Joseph's Boys, St. Joseph's Girls. We have also invited speakers from these other schools, especially Kamusinga Boys and Kapsabet Boys, wale ambao wanasimamia mitihani katika shule zao. Wamekuja mahali hapa, tukakaa chini, tukasemezana na tukafanya ile wanaita comparison. Na mahali tuliona kuna pungufu, tumeweka mikakati ili kuboresha tunapoendelea mbele. Kwa hivyo wazazi, this time round we are more than prepared, and I want to assure you that one without any fear of contradiction. We have registered, as I've said, 269 boys, and so far they are not doing badly off. They are doing so well. Wakivuka mwaka walikuwa na mean grade ya 5.2. The other group wakivuka mwaka they had a mean grade of 3.4. So you can see the difference is big. The difference is big. And the current Form 4s, as I speak, tulimaliza syllabus yao Tuesday juzi. Form 4 syllabus tumemaliza. Hatuna issue na syllabus. All the subjects were cleared on time. Like CRE and history, they were cleared in January. The rest of the subjects mid-February, alafu around 3 subjects tumemaliza juzi on Tuesday. And they began exams jana. We shall have the same exams across the forms on Monday, Tuesday, and Wednesday. We shall finish on Wednesday. We have the closing program that Wednesday. We close in the evening, and then on Thursday, very early in the morning, we are releasing the boys to go home for their Easter holidays. So that is the program we have. And so far, the other classes have also done exams. We have done two exams. They are now doing the third one. And when you look at the performance across Form 1, Form 2, Form 3, there is a lot of hope. Form 1 wameanza na mean score ya above 6.4. All the Form 1 classes have 6.4 up to 6.9. The Form 2 classes, the mean score is 7.0 for the leading class. 7.0, something that we have never registered before. 7.0. And then the rest of the classes in Form 2 are ranging between 6.2 up to 7.0. That is also an improvement, wazazi. Tujipigie makofi. For the Form 3s, they are also trying. The first class is having 6.4 and the last class is 5.2 in the two exams that we have done. So average for the Form 3 is 5.7, which is a C plain. And then for the Form 2 and Form 1, they have an average of 6.6. As we also reward the performing subjects, the performing students, we also reward accordingly. After each and every exam, we have an occasion where we release those exams and we do the rewarding In parade. We started with 5.0. A class that is getting 5.0 and above and is number one, we rewarded that class with a half a bread for each student. And then they also get a quencher for the whole class. For a very special reason, we wanted to cover the syllabus. Tukawacha Form 4, tukafanya Form 1, Form 2, and Form 3. Those are how many classes? 15 classes. Out of 15 classes, 11 classes got 6. Was leading with 7.0, and the class teacher is called Mr. Kelvin Muchonji. That class is promising. Overall, that's the highest mean score. So we bought 11 buses. We are yet to release to the teachers. Mbuzi ngapi? 11. Now this time, we have also agreed that in the exam that is ongoing, we shall only reward Form 3 and Form 4 the best class that is going to get 6.5 and above. 6 point. We have improved. We are now upscaling, and we have hope that a number of classes are going to attain 7.0 for the Form 1 and the Form 2, and then 6.5 for the Form 3s and Form 4s. Now, from next term we shall be engaging Form 4s with exams all through. Tukimaliza hii tunafanya revision. Tunaingiza ingine, tunafanya revision, tunaingiza ingine, tunafanya revision for good 2 terms. This is something that has never happened. Even in my life as a principal for the last 21 years, the only time we have tried in one of the schools have been, we finished the syllabus in May, second term. But this time, Cheptais, for the first time tunamaliza in first term. The rest of the classes, Form 1, Form 2, Form 3, the syllabus coverage is very promising. For the Form 3s in some subjects, they are promising to clear Form 4 syllabus before the end of this year. And that is a plus. And I always ensure as the principal that teachers work round the clock to give quality teaching to our learners. And of course, we are doing this through the Department of Academics and specifically the standards and quality. We ensure that these exams we are giving our boys are of high standards, they meet the standards, so that whenever they go out for any contest, they can compete favorably. We want to thank Mheshimiwa that from today now we have our own bus. We can easily move to other schools to benchmark. We can also go to some other schools maybe to look at what their programs are giving them. I remember the beginning of this term, we did invite the DOS from Kapsabet Boys. And he came around, he was here in the morning, he talked to our teachers, all of us, and he gave us exactly what goes on at Kapsabet Boys. When we compared the notes, we realized that we were not badly off. It's only that a few things that we need as Cheptais to rectify here and there so that we can compete favorably. Along the way, we also send one of us, that is the boarding master, to benchmark with Kapsabet Boys. And he went for 3 days, on a Thursday, Friday, and Saturday. Alilala kule Kapsabet Boys. Because in as much as we are trying to promote on our results, we must also begin from somewhere. We must check on the well-being of the boys. We must look at the boarding programs, which also add up to success in the academic part of it. So mwalimu alienda kule akarudi, he gave us a report, verbally and a written report. And we are in the process of trying to implement, or rather customize, that which is within our means. Of course, we cannot take everything from Kapsabet Boys or whichever school. We look at that which is convenient to us, that is within our level, within our resources. Of course, in terms of resources, Kapsabet Boys is in their own world. Si namna hiyo? There are things they are doing, you just observe and say, this one cannot happen in the next even 10 years. But we are trying. I know with your effort, we shall be there very soon and very soon. And then we have had also several other national workshops for the deputies in charge of academics, directors of studies and quality, The same event was also held at Kapsabet, and we sent the whole team from Cheptais, 6 teachers walienda kule, walifika asubuhi, they were taken through the program until the end of the day, wakarudi jioni. The following day, the following week, they gave us the report, and we are also in the process. We have had other national workshops, as I said before, which were held in Kamusinga, St. Joseph's Boys, and the St. Joseph's Girls, and several others within our schools here. Teachers have been able to move to those schools and learn one or two things, which we are also trying to implement to push on our performance to better levels. I want to thank the management and the PA representatives. They are also working round the clock to ensure that as Cheptais Boys, this time round, we want to see that we get better results, and going forward, we sustain and even improve on the same results. Otherwise, parents, I want to sincerely thank you on one aspect. We have been able to go through these programs because of your assistance. Tumekuwa tukishauriana. You come to school individually, we come as a class, and this time round, so far, we have done all the class meetings. Form 1 orientation tumemaliza, Form 2 academic day tumemaliza, Form 3 tulimaliza, Form 4 tulimaliza. Next term, we will start with the Form 4s as we go down to Form 3s and Form 2 and Form 1 finally. We want to be very close to these boys so that we can see where their gaps exist and we try to seal those particular gaps. So I was saying, we've been able to carry out these programs because of your direct involvement through the fee payment, and especially on the part of remedial. Najua wazazi tukianza some maybe 1 year ago tulikuwa tunaenda hivi na hivi, lakini as of now, even the last 3 terms, nafikiri tu hiyo mambo ya remedial imeenda vizuri. I have no quarrel, we are moving on very well. And so to the RIMS, they have also assisted us to give out so much in terms of exams. And as we speak, we have a lot of RIMS which we intend to use on our boys as they do the exams. We want to give them as many exams as possible. So the same remedial has assisted teachers during motivation and also motivation of our learners. We have what we call the subject champions. We give them something small. The best class, we also give them something small. The best dormitory, we also give them something small out of the same kitty. And we really want to applaud each and every parent for that direct assistance. It is because of that that we are now talking of having cleared the Form 4 syllabus, and we are now trying to move to other classes, the Form 3s, the Form 2s, and the Form 1s. And we welcome parents, kindly parents, whenever you feel any day during the week, you feel like you want to have an engagement with the class teacher, tafadhali semezana na yule mwalimu, come to through the office or even through the same class teacher. We are always available to assist, because as a school, as a staff, we have no other business. Our business is to give these young learners the best skills and the best knowledge that is going to assist them go through their lives in future in a very good way. Kwa hivyo mnakaribishwa kila wakati. Tusingoje tu labda ile siku ya masomo ama siku ya AGM. These other days we are free to come over so that we can talk one on one and agree on the way forward. Tumekuwa na mipango tena, wale wanafunzi ambao hawafanyi vizuri, tumekuwa tukiwaita wazazi ambao they have always been responding very promptly. Na kama yule mzazi hana nafasi, tumekuwa tukipanga anaweza rejea the following day or another day, so that we monitor the performance of these young ones. Likewise, this term, as a way of also improving, we have also guided our boys to set on their targets. So we have all the targets for 1,131 students. Those targets were finalized the day before yesterday, and we have them in the office, so that as these students go through these exams, they are also considering the targets they set they must achieve.
And if they will not achieve, we shall have a meeting ourselves as teachers, and then we involve the same boys before we involve the parent, so that we make sure every target that is set by the learner must be achieved at the course of time, and it should be done so before long. So those targets are there, and I would wish when they come from home for this holiday, ebu na tuongee na wao. Let's have a bit of discussion with these boys on the way forward. You also play a role. Your role is not just to pay fees, but you also guide from the other end, so that when we combine the two ends, from school and from home, we can make sure this boy is going through the process in a very sufficient way. The payment of fees, tumekuwa na shida hapa na pale, all the way from the national level, and it is affecting the delivery of services in our institutions. However, I must very sincerely thank the parents. Wamejaribu kadri ya uwezo wao. We all understand the economic times we are going through, but at the end of the day, there is something that is being paid. That is why, as Cheptais Boys, we were not even in a hurry to close the school yesterday or today. Tunafunga shule yetu when? Next week on Thursday, these boys are coming home. I know hiyo kufunga next week and not today iko na implication fulani kwa mzazi, si ndio? Hapo tunaomba radhi, lakini we do not want to compromise on our education despite the hardships that we are going through. We must soldier on. Na kwa hivyo, we call for your support, we appeal for your support so that we can ensure that these boys have the best from their school. And this is their best school, this is our best school. That is why we are all here. And they are coming home for a short time. Tunafunga Thursday, that is on 4th, and they'll be back on 30th of April. 30th of April. Wanarejea mahali. Is it 30th or 1st? 31st, sorry, 31st. April haina 31st, ndio? They are coming on 1st, which is a Wednesday. And then for the prefects, kama mtoto wako ni prefect, tafadhali umrelease on 30th. So that tunakuwa na mkutano hiyo jioni, when the others are reporting the following day, tutakuwa tumeweka mikakati sawa sawa. Na kwa hivyo wazazi, tulikuwa tuna request tu kitu kidogo tu, kitu kidogo tu kwa hiyo remedial tu.
Jambo langu, mimi sina mambo mengi kwa AGM except a few things that I want to say. Principal wetu pamoja na walimu wake wameweka mikakati ya kufufua shule na kupeleka shule yetu mahali ambapo inahitajika. Kwa Kiingereza wanasema ya kwamba if you want the best for tomorrow, be prepared to disturb the present. And that is what has happened in our school. Our principal has indeed disturbed the present to ensure that we have the best for tomorrow. Bwana asifiwe sana. So hilo ndilo kitu ambacho nimeona kama mwenyekiti wa halmashauri ya shule yetu hii. Na mimi kama mwenyekiti, kinatendeka kwa haki na kwa kweli. Sisi au mimi na bodi yangu hatuna mambo ya kona kona hivi. We are a straightforward team and we aim to move forward as a team. Na tutafanya hivyo kwa sababu nyinyi wazazi, licha ya kunyeshewa leo, mumevumilia kwa sababu mngependa kusikia yale ambayo yanatendeka kwa shule yenu. Napenda tu kuwakumbusha ya kwamba kile ambacho kimetukutanisha hapa ni maendeleo ya watoto wetu, na kila mzazi anajivunia mtoto wake, na mkishirikiana hivyo kama vile mmefanya kwa siku zilizopita, nina matumaini ya kwamba watoto wetu watanawiri na watafanya vyema
Katika siku zijazo. Nataka kuwajulisha wale wazazi wa form 4. Msife moyo. Msione kama balance yenu ni nyingi. Omba Mungu sana. Na Mungu ambaye anasikia kilio chako atafungua mlango na utaona ya kwamba kila ambacho ni mzigo kwako Mungu amefanya kuwa rahisi, kwa sababu utatembea mahali mjomba wako atakusaidia hii, shangazi atakusaidia hii, mjomba atakusaidia hii, na shule yetu itaenda mbele. Mwisho, sisi kama board tunawauliza walimu maswali magumu sana. Tunauliza walimu wetu, wanafunzi wetu wanaelewa kila ambacho nyinyi mnawafundisha? Na wazazi wetu wanatenda vile ambavyo mnahitajika? Na wanasema ya kwamba yes, they do it. So letu ni kutakiana mema. Mungu awape afya njema. Mungu awasaidie, mvua imenyesha. Mungu awaongoze, atupe afya njema. Tutaona ya kwamba shule yetu itakuwa imesonga mbele. Mwisho, tuko na mgeni wetu wa heshima ambaye amekuja kuwa pamoja nasi katika siku ya leo. Ni wajibu wangu kuwaletea nyinyi mgeni wetu wa heshima. Mgeni wa heshima, mheshimiwa wetu alisema ya kwamba ukielimisha mtoto na aende mbali kwa masomo ni baraka kwa jamii. Na yeye amefika hapa leo kwa mwaliko wa principal ili aongee na nyinyi wazazi, awaambie yale ambayo ameyaona, ili na nyinyi muweze kuchukua moja mbili kwa ajili ya siku za baadaye, na hata ikiwezekana kwa ajili ya leo. Kwa hivyo nitawaomba wazazi, yeye hana umri mwingi kama labda wewe na mwingine, ni kijana mdogo, lakini kwa sababu ya profession yake, haki akikwambia lala chini, ukienda kwake kwa hospitali waambia lala chini, utalala, utatoa nguo, utatoa kila kitu na atakuangalia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo put your hands together to bring our chief guest. Moja, karibu sana mgeni wetu wa heshima, uongee na wazazi.
Hii shule, it has a future. With the leadership of Mr. Kemei, this school has a strategic plan. And tusahau yaliyo, nafikiria last year was one of the lowest moments of the school. But these moments will come and go. What we need to think is, where are we heading as Cheptais Boys High School? Because we need to embrace and love this school. Sisi wote ni watu wa hapa. And I was happy to hear that Mzee Sangura was among the first students here, and he's still very proud associating with the school. He's even doing PhD at his age. So it means this school has produced enough professionals. And when we were in Nairobi last week with a meeting convened by the PS, we were so many professionals. Na wengi wamepitia mikono ya walimu wa hii shule, Cheptais Boys High School. We were given a challenge by the professionals who were there. What are we doing for our own schools? It is not enough tukuje tukisema Kapsabet Boys High School is the best school. Na sisi yetu, who is supposed to build our schools to reach that level? Because we can reach that. There is nothing that stops us kama watu wa Cheptais hapa, kama nyinyi wazazi. Because shule inajengwa na wazazi. Walimu wanakuwa motivated na wazazi. Watoto wale wako hapa ni watoto wetu sisi wote. So when we come together as parents, as professionals, or even as alumni, wale wamepitia mikono ya hii shule, then we will be able to embrace this school.
Because mzee huyu ambaye alimaliza miaka iliyopita, saa hizi watoto wake lazima wanaweza kuwa wanataka kupitia hapa ama hata wajukuu wake. If we do not embrace, do not look at hii miaka 4 ambayo mtoto wako ako hapa na uone changa pesa tununue basi, mtoto wangu hatafaidika, si ndio? Because this is what sacrifice takes. You sacrifice for the future. Because hata kama si mtoto wako atalala kwa ile dormitory ambayo inajengwa, ni mtoto wa mtoto wako ama mtoto ama mjukuu wako, si ndio? So let's come together even as we discuss teacher motivation. My brother Benson has explained clearly. Mimi nilisoma Kibabii Boys High School. And the motivation we are talking about here, 1500 shillings, ndio? Ni pesa kidogo sana, ni pesa kidogo sana ambazo if you value education of your kid, of your boy here, you should not even, and I'm happy that everyone who came here to speak will support that amount. In fact, you should even, and I'm sure if we were to compare, tuseme Kapsabet wanalipa ngapi, Kibabii, these big schools, Alliance, you will be surprised kwamba ni pesa mingi sana. So when the principal and the teachers, everyone needs motivation. Even us in the healthcare industry, we all need to be motivated. Any worker, mtu yote ambaye anafanya kazi, hata kama unafanya kazi ya shamba wapi, you need to be motivated. If you are not treated well, you will not have the motivation to work, si ndio? So ile pesa kidogo ambazo tunaongeza juu, tuna propose, you should not feel like it is a burden. Hii ni pesa ambayo at the end mtoto wako akifanya vizuri, you will be happy. And I want to correct my old man. Motivation doesn't come with conditions, ndio? Si ndio wazazi? Tusiseme sasa wakati tumetoa 1500 lazima kukuwe na A. Ama hata ukikuja hospitali, kwa sababu mimi ni mtu wa hospitali, ukuje na ulipe consultation ya 2000 shillings, unanipatia vikwazo lazima nipone? Hapana, si ndio? Sindakutibu, ukipona sawa, usipopona si ni sawa pia. So tukue namna hiyo kwamba we are motivating our teachers with the hope. Na hii kitu inaitwa hope is very important because it keeps us going. It makes sure that we are focusing in the right direction. So tukitoa hii, tusikuwe na vikwazo kwamba tukitoa hii lazima hii ifanyike. Hapana. Let's motivate our teachers, give them time. Now that when we come and say, sisi kama wazazi, we did A, B, C, D. Tuulize Mr. Kemei na sisi wote, what else can we do so that our school can move from this direction to this level, si ndio? So that when others meet, and I think in our last meeting huko Nairobi, there is a good plan, and Mheshimiwa ameongelea hapa leo kwamba we are very lucky that we have a good political support, and there are very good plans to support the schools in this region. And these plans will involve the professionals. That is why I was happy when Mr. Kemei invited me here. I'm a son of this place. Mimi ni mtoto wenu. We are professionals, and we are willing to work together with the school management na nyinyi wazazi to make sure that all hii vitu zingine D, E haitapatikana, si ndio? So that when the results are announced, hata sisi hatushiki tukisema Cheptais, when we are analyzing schools za Western, then we will be very happy to know that Cheptais is standing out across the whole Western region, right? Sitataka kuongea maneno mingi. The last thing which I want to urge you, najua wazazi, as everyone has said, the economy is bad, si ndio? Na when the balances were being read, nafikiri hapa mheshimiwa mentioned one thing, that even as we are Focusing tunasema we want to produce students with top performance, A's, A's, ndio? Let us also struggle as parents to make sure tujinyime ile iko. Make sure that our students are kept in the school at least the whole of down, si ndio? Jinyime, because this amount that you are paying as fees, it will come back. Si ndio? If your child performs well, aingie shule, amalize university, apate kazi, most likely yeye ndiye atakuja kukusupport, right? So wacha tujinyime so that we pay the school fees, we love the school, we support the school, we support the projects that are there. And when we ask for help, because we will ask for help as professionals or even as the government entities. CDF is not enough. You've seen Mheshimiwa Kapondi akigawa pesa hapa, si ndio? It's distributed across the whole constituency. Hiyo pesa haitoshi, si ndio? So what do we do as parents within this region? Let's not depend much on the CDF and all the other allocations. Let's come together, we support the projects that are already happening so that we pay our fees on time and make sure that our students or our children are within the school all year round. Then we can give the teachers and Mr. Kemei here who are working extra hard, because ni mashule ngapi imemaliza syllabus the third month of the year? Si ni mwaka inaanza. When I was working here, people are still saying Happy New Year, si ndio? Kumaanisha mwaka ndio inaanza tu. Na already wanafunzi wameshamaliza nini? Syllabus. So it means the teachers are working extra hard. So let's support them, because for these students to be here, si wako hapa 240 days in a year. Kumaanisha wako nyumbani, hawakuli ugali nyumbani, si ndio? Wanakula kila kitu hapa. So if you are given this student ukae na yeye the whole year, I'm sure atakula ile pesa uta. So you need to support them, pay the fees within that period of time so that when they put in the hard work that they are doing, hawana wasiwasi kwamba they are going wanatuma mtoto nyumbani, then these children are delaying or lagging behind. Okay? So let me just end by encouraging all of us and asking principal and the board of management that we are always ready. And when called upon, especially for us professionals, we are ready to mobilize other professionals and support these lovely parents, because these parents have shown dedication that they are happy to support the school, they are value the education of their children. So we are also happy for us who have passed through this system and we have enjoyed the education, I mean the fruits of education. We are happy to come together and support in any way that we can, okay? So I want to end there because time imeenda sana, si ndio? And I will turn it to principal and hope that we will keep engaging.
And we want to thank our Almighty God for this day and for enabling us to converge here from all over this country to celebrate our AGM and also appreciate the good work that is being done by our teachers. Secondly, allow me to appreciate our chief guest, Daktari. Thank you for finding time and for accepting to come to be with us today. We don't take it for granted. And thank you also for committing that going forward, you've agreed with the management and the administration that you are going to engage much more in terms of helping our school. Asante sana for that commitment, and you are most welcome. In absentia, also allow me nishukuru the office of the member of the National Assembly, the MP who was here and left for another function, for the goodwill he has shown to us today, for the bus, and for everything that he has done to our school. We want to return our regards to him and the entire office of CDF, and promise that as a school, as a management, we are going to prudently utilize all the resources that have been bestowed to our school. Also, let me thank the PA and the Board of Management, Chairman, BOM Commissioner, Emeritus, asante sana for your leadership PA Chair, Mr. Israel Mantey and your team kwa ujumla kwa kutuendelezea hii siku ya leo na imekuwa very successful.
Ewe Mwenyezi Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa umbali huu ambao tumefika katika mkutano huu. Jina lako Jehova likainuliwe, maana ni jina lililo njema juu ya majina yote, jina ambalo tukilitamka tunakuwa salama. Tuliita jina hili asubuhi, na sasa angalia Mungu ukatubariki sisi katika mkutano huu ambao tumekuwa pamoja na wazazi na walimu na hata wageni ambao walialikwa, na kikubwa pia Mungu tukawa na mheshimiwa mbunge wa area hii ambaye ametubariki na basi. Baba, ninataka kuomba sasa wewe ukazidi kuinuliwa, maana mkutano huu ulikubalika mbele zako, tukaona baraka za mvua. Tunasema jina lako liinuliwe. Katika mkutano huu tumeweza kupata maneno ya hekima kutoka kwa viongozi wetu wanaoongoza shule hii. Mungu, tunasema jina lako likazidi kuinuliwa wazazi wanapoenda kuyatekeleza. Baba, ninataka kuomba kwa sababu ya wale ambao wako na madeni ya school fees. Sasa unaenda kuwasaidia kuanzia sasa mpaka wakati watoto watafungua shule, utawafungulia milango wapate pesa, walipe pesa hizo, na hakika Mungu jina lako litainuliwa. Neno lako linasema tukikuamini neno lako, tukikuamini wewe, utatufanya sisi hatutakuwa kwa madeni tena, bali tutaweza kukopesha. Tunaomba ya kwamba Mungu ukaiondoe shule yetu kwa madeni, ili ya kwamba Baba tukaweza na kukopesha wengine maarifa na elimu na mambo mazuri na mafanikio ambayo utaleta kwa shule hii. Jina lako liinuliwe Mwokozi, kwa ajili ya safari ambayo iko mbele, kwa ajili ya wageni wetu pamoja na wazazi wetu, hata na wote watakaosafiri. Ninaomba neema ya safari, wakirudi kule ambako walitoka, Mungu waongoze. Watatembea kwa miguu, watatumia pikipiki, watatumia magari. Baba, magari ya public, magari ya kibinafsi, ninatakasa njia zote ambazo wanaenda kupitia Mungu, ya kwamba uwape kibali. Tukisikia wamefika vizuri, tashukuru jina lako. Mabaya ya shetani ambaye anaweza inuka njiani, tunataka kuikataa katika jina la Yesu, ikaweza kushindwa. Haina mamlaka juu ya watu hawa na kundi hili ambalo limekuwa tulivu mpaka wakati huu. Uinuliwe Baba, hata kwa ajili ya wanafunzi wanaposalia na kuendelea na mitihani yao. Mungu, tunawaombea kuweza kupata alama zilizo nzuri sana, ili wazazi wafurahi, walimu wafurahi, kanisa lifurahi, na hata community ikaweza kufurahi. Baba wetu, hatuangalii tu 7 point something, tunaangalia beyond that, na tunajua kwamba Mungu unaenda kuiteremsha kwa shule hii. Bariki chairman wetu wa board of management, bariki chairman PA wetu, bariki principal, deputies wote na walimu wote na wanafunzi na wazazi na wageni wa siku ya leo wabarikiwe. Na ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na hata kuamini. Amen.